Nilipoona majengo mabovu nilileta dawa kwa ajili ya kukarabati, yani tusiishi na mchwa. Nyumbani kwenu kama kuna mchwa, mwambie baba, mama, mchwa sio rafiki wa mazingira. Semeni wote.
Mchwa sio rafiki wa mazingira.
Mchwa sio rafiki wa miundombinu.
Mchwa sio rafiki wa miundombinu.
Kwa hiyo kuanzia leo tangazeni vita na mchwa kwenye majumba yenu na kwenye majengo yenu. Msifurahie kuwaona mchwa. Sawa?
Ndio.
Mfurahie kuona kumbikumbi. Mnafahamu kumbikumbi?
Ndio.
Sasa miongoni mwa zile ahadi nilizokuwa nimeziahidi, leo nimewaletea television, lakini wakati huu nikitokea Msanga na nikitokea shule ya wazazi Kamsamba, mimi kama mjumbe wa bodi ya shule ile, kule nako nimekutana na changamoto mbalimbali, lakini kuna changamoto ambazo tayari nimeshaanza kuzitatua, lakini nikaona ni vema kila shilingi iliyopo isipotee, iwepo kwenye kuwasaidia watoto wa shule hizi ili mkawe wajenzi wazuri wa mazingira yenu na familia zenu na nchi yetu kwa ujumla. Television hii hapa leo itawasaidia nyie kuona wenzenu wanafanya nini. Sawa? Hii itawapa hali morali ya kufanya vizuri madarasani, kusoma vizuri ili muende mkaone huko kwingine kukoje. Sawa? Wakati huo huo mtaendelea kuiona serikali yetu jinsi ambavyo inapambana kwa ajili yenu. Mtaona Mama Samia anafanya nini kwa ajili yenu watoto wazuri. Sawa jamani?
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme tu 我今天很高兴跟你们在一起. Yaani leo ninayo furaha kabisa kuwa na nyie leo hapa saa hii. 我知道你们想回家，因为一定很累. Kwamba ninajua mnatamani kurudi nyumbani kwa sababu mmeshachoka. Kuna wengine nilikutana nao kule mtaani. Ninasema Kichina kwa sababu mimi nimesoma Kichina. Mimi nimesoma Kichina miaka 10. Kwa hiyo mimi naweza nikaongea Kichina muda wote bila kuchoka. Sawa watoto wazuri? Naomba tu niwaambie jambo moja. Hakuna raha ya wewe kufanya vizuri darasani. Ukisoma vizuri utakula vitu vizuri. Ukisoma vibaya wewe utaendelea kuuza kuni kule mtaani. Tayari kazi nkuni. Kwa hiyo sitamani kuona mtu anatoka hapa Msangano Sekondari anaenda kutafuta kuni auze ili apate hela. Sawa watoto wazuri? Kwa hiyo kupitia television hii mtaona vitu vingi, mtajifunza. Baada ya kuyasema haya watoto wazuri, mimi nawapenda sana, nawapenda sana tena sana. Ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu, ongezeni juhudi, msome, wasikilizeni walimu. Walimu hawa wanawapenda sana. Baada ya kuyasema haya ndugu zangu, mimi naomba nikabidhi wireless. Una connect wewe hotspot kwenye simu yako. Kwa hiyo wewe unakuwa una drive iko television kupitia simu yako. Kwa hiyo mwalimu unaweza ukawa na program yoyote, una connect na internet. Kwa kutumia internet basi utaendelea ku browse na kuangalia vitu vingine. Itakuja kwa lugha ya Kichina, lakini ile nani inaenda kwa sababu mimi nilinunua zile original for domestic market ambazo ndo zina high resolution. Sawa? Kwa hiyo hii itawasaidia watoto kuendelea kuwa na experience hata ya kuzima na kuwasha. Hivi ni vitu ambavyo sisi wengine tulivipata tukiwa wakubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi naona at least warudishie watoto waendelee kujifunza. Watoto wazuri, pokeeni hii television kwa manufaa yenu ya kuiona nchi yetu ili inavyoendelea. Sawa jamani? Sawa.
Asante sana. Miongoni mwetu au atakayechaguliwa tena. Kwa hiyo nasema kwamba msome kwa furaha, kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha. Mushikilie na kufuatilia kwa mafanikio. Msimwache elimu aende zake, sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo tuseme kwamba nasoma mpaka mwisho. Mwisho ni kumaliza chuo kikuu. Mwisho ni kufanya nini?